Angalia chako kimo. Wewe haya huwezi yajua. Angalia chako kimo. Haya huwezi.
Kikao cha uhamasishaji wa suala la sensa ya watu na makazi kwa wasanii kimefanyika katika ukumbi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, ambapo kimewataka wasanii hao kutumia uzoefu wao wa sanaa ili kuwajuza wananchi kuhusiana na sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni hapa nchini. Akizungumza na wasanii hao, kamisa wa sensa na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza amewataka wasanii kufikisha ujumbe kwa jamii kwa kutumia sanaa katika suala zima la kuwaelimisha watu kuweza kujua umuhimu wa sensa ya watu na makazi ili kuweza kuleta maendeleo kwa jamii.
Katika kuhamasisha na kuelimisha, sanaa ina nafasi kubwa sana, kwa sababu sanaa kwanza, ukitaka kupeleka ujumbe kwa njia rahisi na wapate watu wengi, na wakati mwingine hasa vijana, basi tumia sanaa tu. Baada ya dakika 10 tu ujumbe wako ukiutoa, basi kuna maelfu na mamilioni watu wanaweza kupata. Inategemea uko katika level gani tu, na kwa njia rahisi tu, inaweza kuwa ni maneno matatu tu, au ni gesture, ni kitendo kidogo tu alichofanya msanii, basi ujumbe wote ambao pengine ungaliandikwa kwenye mikurasa za vitabu 10, 15, msanii anaweza akautoa ujumbe kwa dakika 3 tu ukafikia.
Sambamba na hayo, Balozi Hamza ametoa wito kwa jamii juu ya kushiriki katika zoezi hilo la sensa ya watu na makazi.
Lakini hili jambo la sensa ni jambo ambalo linamhusu kwanza kila mtu. Ni wajibu wetu sote na haki yetu sote. Wajibu wetu sote kushiriki, wajibu wetu sote kuelimishana, na wajibu wetu sote kuhamasishana. Kushiriki, unashiriki kwa sababu wewe mwenyewe ndio unataka kuhesabiwa, Lakini kuelimishana na kuhamasishana, kuna wenzetu wanataka kuhamasika. Wewe mwenyewe ukishahamasika sasa, kwa sababu kuwepo wewe peke yako hakutoshi. Sensa tunasema kwamba tunahesabu watu wote, Ni tokeo ambalo linamhusu kila mtu aliyo hai, aliyeishi ndani ya mipaka ya Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti. Kwa hivyo ni jambo lote, jambo ambalo halibagui dini, jinsia, mkubwa, mdogo, Provided that amezaliwa katika kipindi kile ambacho kilichoelezewa, na yuko hai hata kama ana miaka 120, 30, 40, na hata kama ana umri mdogo kabisa, basi watu wote linawahusu.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Omar Abdallah Adam amewataka wasanii wafanye kazi kwa pamoja na kushirikiana katika kufanya sanaa ili kila mwananchi aweze kushiriki katika zoezi la sensa na kuhesabiwa ili kuweza kufikia malengo walioyakusudia kwa kupata maendeleo.
Kwanza ametutaka tushiriki sisi wenyewe katika swala zima la sensa, lakini la pili ametaka tuelimishe jamii juu ya kushiriki kwenye sensa, na la tatu ametutaka tuhamasishe ama tushajihishe wananchi wenzetu katika kushiriki swala la sensa. Ametoa elimu yote ya sensa. Inawezekana katika kutaka kuelimisha kuna pahali hujapafahamu, ni wakati mzuri wa kuuliza. Nataka niungane na mkono moja kwa moja na kamisa, tunafanya hii kazi yetu sote kwa uzalendo.
Mwanzoni, mtakwimu mkuu wa serikali Salum Kasim Ali amesema sanaa ni kioo cha jamii, hivyo amewataka wasanii hao kufikisha ujumbe wa sensa na watu ya makazi kwa lengo la kusaidia serikali kwa kila mwananchi aweze kujua umuhimu wa sensa na maendeleo yake.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vikao mbalimbali ametangaza kwamba sensa ya watu na makazi itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 2022, na akatuelekeza kwamba kila mmoja ajitayarishe kuhesabiwa au ajiandae kuhesabiwa. Na kwa muda huu tuliofikia, tuna imani kubwa kwamba tushajiandaa kuhesabiwa.
Na tupo tayari kuhesabiwa. Sasa kitendo cha ofisi ya mtakwimu mkuu kupitia Baraza la Sanaa kukaa pamoja na wasanii wanafunzi pamoja na wasanii wakongwe ni jambo la busara sana, kwa sababu litapelekea kutolewa taarifa mbalimbali za kisanii ili kuhamasisha jamii katika kuhakikisha kwamba wanajiandaa kuhesabiwa na ikifika siku wanahesabiwa ipasavyo. Uwepo wenu wasanii kwetu sisi ni tija.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.